Tumeongozwa na kitu kinachoitwa European Business Group ambao ndio wameupanga, na tulikubaliana tuje tukutane niwasikilize, hasa wale ambao tayari wameshawekeza hapa Tanzania, watueleze kwenye kilimo ni nini zaidi inabidi tufanye kuhakikisha kwamba uwekezaji unaongezeka. Tumekaa tumewasikiliza maeneo mbalimbali ambayo tungependa waendelee kuwekeza, kwa mfano tu kwenye kilimo cha alizeti na kukamua mafuta, kuzalisha mafuta ya kula kwa ajili ya kuuza, katika uzalishaji wa mbegu hapa nchini, katika uzalishaji wa mboga mboga, katika uuzaji kwenda nje. Kwa hiyo tumezungumza vizuri sana. Nimewaomba na kuwaalika wawekeze hapa nchini, kwanza kwenye kilimo, kwa sababu ardhi tutakuwa na mpango mzuri kuhakikisha kwamba wanapata ardhi, la kwanza hilo. Lakini pili, kwenye logistics, hasa kwa ajili ya kuuza bidhaa za mboga mboga nje. Watu wengi wanalalamika kwa nini tunalima parachichi lakini zinauzwa kupitia nchi jirani badala ya kuuza hapa nchini. Ukweli ni kwamba kulikuwa na wawekezaji walikuja wanataka kuwekeza kwenye kitu kinachoitwa cold chain, kuhakikisha kwamba mtu akiwa Njombe anataka kuuza parachichi lake Ulaya, anaweza akasafirisha mpaka Dar es Salaam na kuuza nje. Kwa hiyo nimewaalika waje warudi tena wale wawekezaji wengine wameenda Ethiopia wanafanya vizuri, ili waje wawekeze hapa nchini, tuhakikishe kwamba wakulima wetu wa matunda na mboga mboga ambao wanataka kuuza Ulaya wanaweza kauza moja kwa moja. Nimewaalika kwenye agrochemicals kwa ajili ya uzalishaji wa mbolea na viuatilifu, kwamba tuna uhitaji mkubwa. Sasa hivi tunatumia karibu tani 700,000 kwa ajili ya mbolea, lakini ukweli ni kwamba tunatumia kiasi hicho kwa sababu ya watu ambao wana uwezo wa kununua mbolea hiyo, lakini kama bei ingeshuka tungeweza kutumia mbolea zaidi na ingeweza kaongeza uzalishaji mkubwa zaidi. Na tumepata mawazo mazuri sana namna ya kuhakikisha kwamba tuna facilitate hilo linaenda vizuri. Nimewaalika waje kuwekeza katika kuchakata mazao. Kuna mmoja hapa ametueleza ana kiwanda cha kuchakata korosho kiko Zanzibar. Tumekubaliana tutazungumza vizuri zaidi ili atueleze ni nini serikali ifanye tuongeze viwanda hivyo, badala ya kuchukua korosho zipelekwe nje kwenda kubanguliwa alafu ziuzwe nje ya nchi ya tatu. Tungependa sana tuhakikishe kwamba wanaozichakata korosho hizo wanachakata hapa nchini, alafu wanalipeleka soko la Marekani moja kwa moja, wanapeleka Ulaya moja kwa moja, badala ya kupeleka India au Vietnam, alafu kutoka kule ndio korosho hiyo inauzwa. Na wenyewe vile vile wameonyesha kwamba wako tayari kuja kuwekeza na sisi tusonge mbele.
Leo tumekutanisha wawekezaji wa kilimo kutoka bara la Ulaya ambao wengi wanafanya uwekezaji wao huko Arusha, Iringa, Mbeya na kadhalika. Kutoka bara la Ulaya kuja kufanya majadiliano na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda. Haya majadiliano ni kuhusu jinsi tunavyoweza kusonga mbele kwenye uwekezaji huu na sekta hii ya kilimo. Pia kuna maongezi ya horticulture ambao pia imekuwa ni sehemu kubwa katika kilimo ambayo inakuwa kwa kasi. Je, tunawezaje kuendelea kufanya kazi bora na hawa watu? Na pia vitu vingi vinavyolimwa Tanzania vinapelekwa bara la Ulaya kuuzwa. Kwa hiyo soko kubwa la bidhaa hizi ziko bara la Ulaya. Je, tunafanyaje ili bidhaa hizi zinazotoka Tanzania ziwe na ubora, sio, na quality ambayo inahitajika kuuzika na kupata soko bora zaidi bara la Ulaya, ambapo pia itatoa pesa nyingi zaidi. Kwa ukitoa kitu kizuri, product yenye quality, inamaanisha utaweza kuuza kwa bei ya juu ambayo itarudisha mapato nchini Tanzania.
Leo tumefurahi sana sababu tumepata nafasi za kukaa kwa mezani na waziri za kilimo pamoja na stakeholders zote za biashara za kilimo, na nafikiri hii ni mara ya kwanza kutoka muda mrefu kidogo tumepata nafasi kuongea vizuri na kusikia program ya serikali kwenda mbele kwa pande ya kilimo. Na nafikiri mimi naongea kwa wawekezaji zote kusema tunafurahia sana kusikia ile njia serikali amechukua. Tunaona tasaidia sisi kama wawekezaji sana, sababu tayari hata kwa budget jana umeona wamepungua vitu kama ushuru, walikuwa wanasumbua wawekezaji zote, sio sisi peke yetu. Na tumeona ukweli hii sio mambo ya mdomo. Tunaona action, tunaona progress, na nafikiri sababu ya hiyo tunaweza kurudi na confidence kidogo kwa investors zetu na kujaribu kuitisha hawa kukuja hapo na kujaribu Kuingiza pesa, kuingiza akili na kuleta soko.
Tulikuwa hasa tupo na wawekezaji hawa kutoka ambao wanatokea nchi za Ulaya ambao wamewekeza hapa Tanzania. Na kama tunavyojua sisi ambao tunatoka kwenye tasnia hii ya horticulture, wawekezaji wakubwa hasa kwenye maua, kwenye mboga, lakini vile vile hata kwenye matunda, wale exporters wakubwa wengi wanatokea nchi hizo za Ulaya. Kwa hiyo sisi kwetu imekuwa ni fursa kubwa, maana tulikuwa tunaongelea hasa mazingira ya uwekezaji Tanzania, kwamba ni nini kifanyike zaidi. Of course tunajua kabisa kwamba sasa hivi yako mambo mengi sana tena mazuri ambayo serikali yetu inafanya katika kuboresha mazingira ya uwekezaji. Lakini sasa leo tumepata fursa ya kuongea na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, na ni katika sasa kuendelea tu kushauriana kwamba nini zaidi kifanyike ili sasa wawekezaji hao waendelee kuwepo. Lakini kama tunavyojua wengine walikuwa wanaondoa biashara zao Tanzania, wanaongeza, wengine wanafanya expansion, wanazifanya nchi za nje. Sasa lengo hasa tunavyoongelea kuendelea kuboresha mazingira ni kwamba kuwafanya hawa walioko hapa, moja, waendelee kuwapo, lakini mbili, inapokuwa ni kuongeza uwekezaji, expansion program, wazifanye hapa hapa. Lakini tatu, unajua tunapoongelea uwekezaji mpya, hawa wawekezaji wa ndani huwa wanatumika kama chachu ya kuita wawekezaji wengine. Kwa hiyo pia ni fursa pia kuongea haya masuala ili kuvutia zaidi uwekezaji.